Muhammad muongozi ndiye wetu kiongozi, aloleta nuru hizi, yu mpenzi wangu mie, walotumwa na Latifu wapita na kiutukufu, bali mbele ya Raufu kiumbe bora ni yeye. Waja wote wa zamani kawapita kwa yakini, kwa uzuri na hisani, ndiye mbala mwezi yeye, ndiye mwezi kwa uzuri na kizani ubaduri, kula jicho la khafiri kivutika na nuruye. Wote kachoka ndiani, katuvukisha ng'amboni, yunahodha mwenye shani, kwake najitoa mie, mapazia kaondoa, kaonyesha kula njia, katunga na jalia, ndiye yeye mpenziye.
Nare takbir.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji au wasikilizaji, kwa ujumla, baada ya kupata muda kidogo, tunarudia kwenye kipindi chetu cha kudhihirisha habari ya utume kuendelea au kutoendelea, sisi tukirejesha aya mbalimbali zinazoonyesha kwamba utume unaendelea. Tulipokaachia kipindi kile cha kwanza, tuliachia mahala panapoonyesha tu kwamba watu kipindi chochote wanapoacha njia hawapati msaada isipokuwa ni Mwenyezi Mungu huwa analeta mtume, tena mtume awasomee upya watu wale saifa zilizotakasika. Hii ndio tulitokana na aya hii iliyoko katika surati Bayyina, yani lam yakun. Kwa hiyo sasa tumeona aya nyingi tumetoa, lakini bado watu wanaweza wakawa hawazielewi kwa sababu ya kutegemea kichaka chao wanachotegemea wao kujificha, ambacho ni aya inayokutikana katika surati Al-Adhab, yani sura ya 33 aya yake ya 41. Wale wenye bahati mbaya ya kutotambua kama bismillah ni moja ya aya, ingawa ushahidi uko wazi ndani ya Qur'an tukufu katika sura ya 15 aya ya 88 inayoonyesha kwamba bismillah ni moja ya aya. Huko tuache, sio lengo letu. Lakini sisi katika aya hii siku zote tutataja kuwa ni ya 41, lakini wale wasiyetambua hilo la bismillah, basi hii wanaifanya ni aya ya 40. Sababu watu hawaelewi zile aya zote ulizozichambua Kwa upana wa kina kirefu na kadhalika, kwa sababu tu ya kutegemea tu kwamba aya hii kuna neno la khatam. Neno hili khatam, wao wanachofikiri ni kwamba ni neno linalofanya kazi ya kufunga kitu. Kwa hiyo wameichukulia tu kwamba kwa sababu katajwa Muhammad ndani ya aya ile, basi Muhammad anakuwa mtume wa mwisho kwa kutegemea aya hii. Na maskini ndugu zangu hawa wanaofikiri hivi, ukiwatoa kwenye aya hii, bila shaka hawapati aya nyingine yoyote ndani ya Qur'an tukufu wala mahali pengine popote ndani ya Qur'an tukufu.
Naam.
Hii ndio ajabu inayokutikana kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an tukufu tunayaeleza mambo namna namna ili watu wapate kufikiri. Jambo la umwisho wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alibidi alieleze mahala pengi ndani ya Qur'an tukufu ili kudhibitisha habari hiyo. Lakini kwa ajabu kwamba wote wanaye itikadi kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho wanayo aya moja tu. Sasa mimi napenda hiyo aya uielezee kwamba imekuja kwa ajili ya kuja kufanya kazi hiyo ya kufunga utume, au hii aya ilikuwa inaeleza tukio tofauti na hilo wanalokusudia watu. Mwalimu wangu, naomba ufike kwenye aya hii ya 41 katika Sura Al-Ahzab ili watu leo wapate kuifahamu kwamba aya hii bila shaka ilikuja kwa sababu ya kufunga utume ama la. Karibu mwalimu wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nakushukuru mwalimu kwa kuifafanua jambo hilo vizuri, ambalo ndio limekuwa ni kichaka au ndio imekuwa ni kama ngome au ni pango la kuweza watu kufanya, ndio sehemu ya kujifichia ili kuificha haki ndani ya Uislamu.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam.
Nadhani itakuwa ni Sura Al-Ahzab aya ya 41 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kwa maana hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba ahadin min rijalikum.
Mahakama Muhammad. Naam. Naam.
Alafu akasema walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, lakini yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na vile vile ni mtume au ni mbora katika manabii, au unaweza kusema ni muhuri wa manabii, japokuwa upande wa pili wao wanasema kwamba hapo wa khataman nabiyyin, na yeye ndio mwisho wa mitume.
Rasul. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio kile kinachosemwa eti ndio sahihi, la, lakini kutakuwa na dalili maalum au kutakuwa na mashiko maalum yatakayopelekea hicho kinachosemwa kionekane kwamba ni sahihi.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaiangalia kwanza aya hii katika upande wa harfu ambayo iliyoingia hapo, ambayo ni harfu al-istidraki, ambayo tulishaizungumza katika somo lililopita likimhusu Isa, sababu ilikuja harfu istidraki hiyo, lakini tulizungumza kwa njia moja.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Lakini katika aya hii vile vile nitajaribu tena kuigusa ili watu wapate kustafidi.
Naam.
Kwa hiyo nilisema kwamba harfu istidraki ambayo ni lakina,
Sawa sawa.
aya hii harfu hii imeingia katika aya hii, imekuja kukanusha fikra ambazo watu walikuwa wakizifikiria.
Sawa sawa.
Kuna fikra ambazo watu walikuwa wanazifikiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujaribu kuondoa utata huu akaamua kuleta harfu istidraki kwa ajili ya kufuta zile tuhuma ambazo watu walikuwa wanadhania. Kwa hiyo lakina kama lakina, kwanza wanasema ni harfu mushabbahun bil fi'li.
Naam.
Hii ni taarifa mpya, breaking news, ambayo tulikuwa hatukuigusa katika somo la Isa bin Maryam alayhi salam.
Sawa sawa.
Na hii ndio ni kuonyesha kwamba namna gani Waahmadiyya tunajiamini katika yale tunayoyasema.
Sawa sawa. Naam.
Wanasema kwamba lakina mwanzo kwamba ni harfu istidraki yatawaham ma dhanna thubuti, kwamba Mwenyezi Mungu anaondosha, Mwenyezi Mungu anafuta zile fikra ambazo watu walikuwa wanazidhani katika mioyo yao. Mungu anafuta kwa kuleta harfu istidraki ambayo ndio ni kama dasta.
Sawa sawa. Naam.
Lakini pili, hii harfu istidraki Wanasema vile vile watu lugha ni harfun mushabbahun bil fi'li. Hii ni herufi ambayo inafanana na kitenzi katika utendaji wa kazi.
Sawa sawa.
Kazi ya lakini ni nini? Ni tansibu isma wa tarfa'u al-khabara. Kwa kuonyesha kwamba Waahmadia tunajua na Waahmadia tuna muongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe kashahidi kwamba mwenye kujitupa kwa Mwenyezi Mungu bila shaka Mwenyezi Mungu atamfafanulia majambo mengi tu ambayo watu hawajui.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Nikasema kwamba istidraki ambayo tulioisoma katika somo lililopita iliyomuhusu Isa, walakin shubiha lahu, lakini
Naam. Ni tofauti na hii iliyopo hapa. Ndio.
katika utendaji nikasema kwamba ile kule Mwenyezi Mungu alikuwa anafuta dhana, lakini vile vile hata hii na vile vile Mwenyezi Mungu naye anafuta dhana ambazo zinazomhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umma wa Kiislamu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nikasema tena kwamba tukiachana na istidraki ya lakina, vile vile lakina itafanya kazi kama fi'li, kwa maana wanasema harfun mushabbahun bil fi'li, yani ni herufi ambayo inafanana na kitenzi.
Naam, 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 naam. Sawa sawa.
Kazi yake nini? Nikasema kazi yake tansibu isma, ina nomino au jina, inanasibisha nomino, wa tarfa'u al-khabara, na inaitia habari, inaifarisha habari ambao wanasema kiarifu.
Sawa sawa. Kuinasibisha jina. Ndio. Sawa sawa. Inarufaishwa habari. Sawa sawa. Ndio.
Hiyo moja. Lakini vile vile hii lakina inafanana na ile harfi ya nyuma katika sura 36
Ndio, ndio.
Araf.
Sawa sawa.
Pale kuna in
Ndio.
ambayo imeungana na ma.
Sawa sawa.
In nilisema kwamba kazi yake in ni kujazimisha fi'lu mbili.
Na sawa sawa.
Fi'lu moja inakuwa ni fi'lu sharti na fi'lu ya pili inakuwa ni jawabu sharti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pale Mungu aliposema imma ya bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, hii ya'tiyanna hiyo fi'lu sharti na haijajazimishwa kwa sababu ile in yenyewe ya kujazimishwa imeingiliwa na ma ambayo kitaalamu wanaita kafu, chombo chenye kuzuia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hii in ambayo ya kujazimisha wanaita makfufun, imezuiliwa kwa sababu haifanyi kazi yake asli ya kujazimisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio maana ile fi'lu ikaja ya haikujazimishwa pale, sababu ya ile in ma, ile ma imeifanya ile in ile mulghatu la amala laha.
Sawa sawa.
Lakini katika jawabu sharti huku Biblia akasema yakusuna alaikum ayati, hakusema yakusu, sababu ile in imeshapigwa top kwamba wewe huna nafasi, wewe hapo ukae tu kusisitiza, lakini sio kujazimisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa in ilivyoingiliwa na ma ilikuwa mulghatu la amala laha, basi vile vile lakini nayo ukishaichomeka ma na vile vile inakuwa haina kazi, inakuwa ni mulghatu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakinama ukisema lakinama as'a lilmajidi mu'atharu, ukisema lakinama tayari ile lakini tena ambayo ni hapo istidraki inakuwa haina kazi ya kufanya kazi ya kutuhumu.
Naam. Ndio.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa, akaona mimi katika hii walakin Rasulullah siwezi kusema walakinama Rasulullah. Kama angesema hivyo ile dhana ambayo watu walikuwa wakidhani isingekuwepo. Kwa Mungu akakataa kuweka maa katika lakina, akaiacha ile open ili ifanye kazi yake ya kufuta zile tuhuma ambazo watu walikuwa wanazidhania.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna lakina, alafu kuna lakini ambayo ndio imekuja katika ile Ahzab, walakin Rasulullah, ambayo ile ni mukhaffafa min athqila, ndio ile lakina, lakini pale imepunguzwa nuni moja, baada ya kuwa lakina ikawa lakini.
Sawa sawa. Ndio.
Pale kuna nuni mbili, kuna lam, kuna kaf na kuna nuni mbili katika lakina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaitoa katika uzito akaipachikia wepesi kwa kuondoa nuni moja akapachika sakina pale, akasema walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin.
Sawa sawa.
Kwa pale inakuwa imefanya kazi ya kufuta zile fikra ambazo watu walikuwa wanazidhania, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuingiza ma ambayo inaitwa ni kafu, kazi yake kuzuia herufi zifanye kazi yake ya asili.
Sawa.
Sasa baba mwalimu, kidogo nisimame hapa ili nikupe tena nafasi kidogo, labda kutakuwa na kitu nataka kukiingiza kabla hatujakwenda kuiangalia hiyo wa khatama nabii.
Sawa sawa. Hapa mimi naona hicho kitaletwa, Lakini nafikiria wasikilizaji ambao wao wanafikiria tu kwamba hicho ndio kichaka chetu hivi unazungumzia, bado wanahamu kwamba hiyo hatama atasema semaje, ingawa wewe umeshaanza kuieleza kwamba hiyo hatama kwa hapo maana yake ina maana ya muhuri, lakini watu wengine wanasema hii maana yake ni mwisho, kwa sababu wamekuja hapo wakiwa na fikra ya kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho.
Naam. No. No.
Ingawa sisi kama Wahamadia tunajua hii ni kanuni ya watu. Musa alikuja, walimfikiria kama ni mtume wa mwisho, katika Torati imekuja hivyo, na katika Ufunuo ya Isa ibn Maryam pia na yeye anasema ni Alfa na Omega, yani kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Hizi ni itikadi za watu tangia zama za mbali kabisa, hata wakati wa Nabii Yusuf vile vile watu wake walielewa hivyo. Qur'ani imetutambulisha hilo kwamba watu wa Yusufu pia walifikiria kwamba Yusufu ndio mtume wa mwisho. Pale Qur'ani inaposema walakad ja'akum Yusuf bin qablu bil bayyinati fama dhiltum fi shaki mimma ja'akum bi hata idha halaka qultum. Mungu anasema mlisema. Ina maana ni tabia za watu kutengeneza vigezo vya kumfanya mtume wao awe wa mwisho. Hasa hususan watu ambao hawataki mwongozo, watu wanaotaka wao wajiziuke, wajivinjari katika masuala yao, wakiyachanganya na dini kuwa ni sehemu ya dini. Bila shaka huwa hawapendi mtume atoke kwa Mungu, maana anawaumbua katika mambo yao. Sasa hii aya pia imekuwa ndio kichaka cha watu sasa kuufunga utume. Hawana utaalamu wa kufunga makosa ya watu yanayomfanya mtume aje. Yaani utaalamu huo hawana nao, isipokuwa wao wanataka wapate utaalamu wa kuzuia mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili watu waendelee na uovu wao na asitokee mkatazaji. Kwa hiyo ufike vizuri hapa kwenye neno khatam kwamba lenyewe hili ili liwe mwisho linakuwa na asili gani? Hiyo khatama kwa mkao huo iliyokaa hapo inaweza ikafidisha mwisho neno hili?
Baada ya kuiangalia lakina kama lakini, na tumeona jinsi inavyotenda kazi ambayo ni harfu istidraki, au vile vile wanasema ni harfu mushabbahu bil fi'li hapa lugha.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa turudi katika neno walakin rasulullahi wa khataman nabiyina bifathi ta, bifathi ta.
Wa naam. Sawa sawa.
Kwanza hiyo khataman nabiyina asili yake ilitoka katika sababu kitenzi chake ni khatama ala wazni faala yafi'il, na katika ile abawaba tasrifi hiyo tumeipachika katika mlango wa tatu, fataha yaftahu ala wazni faala yafaal.
Sawa sawa. Ndiyo. Naam.
Japokuwa tusiende kwanza huko, tusizame kwanza huko, nirudi tena nyuma, maana naona kama vile nitawapoteza watazamaji na wasikilizaji.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu wa lugha wameweka kanuni
Naam.
ya kutaka kupata maana halisi ya neno husika,
Sawa sawa.
na hii hutopata katika fani ya balagha, isipokuwa balagha kazi yake yeye ni kurembesha maneno, wala hutopata katika fani ya nahau, kwa sababu siku zote nahau huwa inaangalia kiangusho la neno linaisha vipi, na nu ni.
Ndiyo.
Hiyo ndio kazi ya nahau.
Na sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini maana zima ya neno utaipata katika sarfu, kwa sababu sarfu ndio kama theater, ni kama theater, unachambua neno kichwa kwake, miguu kwake, tumbo kwake, alafu unaangalia, unakuja unaunga kitu, unapata kitu halisi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hiyo ndio kazi ya sarfu, tasrifi afali, kuvidadavua vitendo.
Sawa sawa. Naam. Sawa.
Wanasema kwamba hivi, ambayo hiyo wali notes kutoka kwa watu wa nahwu, japokuwa ilmu huwa zinasaidiana.
Naam. Ndiyo.
Wao wanasema kwamba idha aradta qismata al-af'ali liyanjali anka sada al-ishkali, wakasema thalathun ma lahunna rabi'un madin wa fi'lu amri wa mudhari.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Sawa sawa.
Idha aradta qismata al-af'ali, idha aradta, pindi utakapotaka, qismata al-af'ali, kuvigawanya vitendo ili upate asili ya neno husika unalohitaji.
Ndiyo. Sawa sawa.
Unavigawanya vitendo, lengo nini? Liyanjali anka sada al-ishkali, ili iondoke kwako ile kutu ya wasiwasi.
Ya wasiwasi, ya mashaka ya kutoshiba, ya nataka ni kujiridhisha.
Hii ni mwisho au ni muhuri? Nenda kule qasim al-af'ali liyanjali anka sada al-ishkali, vigawanye vitendo shekhe, ili iondoke kwako ile kutu ya mushkeli.
Sawa sawa.
Anasema thalathun, vitenzi Viko vitatu, ma lahunna rabi'u, hakuna kitenzi cha nne.
Sawa sawa.
Akasema madhi, ameitia tanwini hiyo dhadi.
Naam. Naam, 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 naam.
Hiyo dhadi aliyoitia tanwini hapo hakuitia kimakosa, lakini sababu ina aliful maksur mwisho, lakini kasema madhi, kaitia tanwini.
Sawa sawa.
Tunasoma nini? Hiyo wanaita ni mankusu nakira, ni nomino ambayo mwisho wake ina harfu maksur.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nomino yoyote, jina lolote, mwisho liko na aliful maksur, utakapoliweka mahala pa rafu au utakapoliweka mahala pa jari, basi ulitie tanwini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jaa qadhi anil harfi li harfin wahid, hiyo inakuwa ni tanwini ya badala, kuna herufi hapo imeondoshwa.
Sawa sawa.
Na ndio maana kule katika ile shairi anasema wanawini munakkaran manqusa, itie tanwini nomino ambayo ni manqusi fi rafi'ihi wa jarrihi khususa.
Sawa sawa.
Wanawini munakkaran manqusa fi rafi'ihi wa jarrihi khususa. Habari zenyewe hizi hapa.
Naam.
Amesema madhi wa fi'lu amri wal mudhari, kwa maana vitenzi viko vitatu ambayo ni fi'lu madhi, fi'lu mudhari na fi'lu amri.
Naam. Sawa sawa.
Sasa ili upate kujua khatama ni mwisho, khatama ni muhuri, basi kwanza cheza katika sehemu hizo tatu, rudisha hilo jina katika asili yake. Miwili ya watu wa lugha. Msemo wa kwanza wanasema asili ya neno ni fi'lu madhi,
Ndio.
na msemo wa pili wanasema asili ya neno ni masdar.
Sawa sawa.
Lakini hoja au kauli rajih yenye nguvu, wengi wamesadiki kwamba mzizi wa neno ni kitenzi cha past. Kwa hiyo tukichukua khataman nabiyina tukirudisha huku, tunakuja kukuta kwamba ile ipo katika wazni wa faala, kwa maana khatama. Ndio unasema khatama Allahu ala qulubihim.
Ndio.
Sina haja kutafsiri hapa.
Sawa sawa.
Khatama Allahu ala qulubihim itajitafsiri yenyewe hiyo aya kwa mujibu tunapokwenda na somo hili. Kwa hiyo khatama ndio khatama, anazaliwa yakhtimu, ndio mtoto wa kwanza huyo.
Sawa sawa. Ndio.
Yakhtimu ndio mtoto wa kwanza.
Sawa sawa.
Mtoto wa pili ni ikhtim, fi'lu amri, ndio mtoto wa pili ambaye amezaliwa na mama yake khatama.
Naam. Sawa sawa.
Na mtoto wa tatu tunasema ni khatman, khatman ambaye ni master. Mtoto wa nne inakuwa khitaman. Kwa hiyo huyo khatman na khitama, mtoto wa tatu na wa nne kama vile mapacha wamezaliwa pamoja.
Ndio.
Khatman na khitama wanafanana, japokuwa mizani tofauti, kuna doto, lakini huyu khatman, huyu khitaman.
Ni watu wanaofanana. Ndio.
Na hata kuna doto vile vile wanapishana katika maeneo, japokuwa wewe hujui, lakini aliyewaumba anajua kwamba hawa kuna doto, lakini kasoro zao ni fulani.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo khatman na khitama ni kama vile mapacha, lakini wana tofauti.
Sawa sawa.
Katika hiyo hiyo khatama ambaye ndio mzizi wa neno, kuna kitu tunakipata kinaitwa khatimu. Kitu cha tano hicho. Mtoto wa tano anaitwa khatimu, ambaye huyu sasa tunamfananisha au tunamwita ismu fa'il, jina la mfanyaji.
Sawa sawa.
Mfanyaji gani? Huyo mfanyaji kafanya mwisho au huyo mfanyaji huyo kapiga muhuri? Sasa hiyo wewe msikilizaji na mtazamaji, utakapokuwa unakwenda na darasa hili ndio utagundua ni mfanyaji mwisho au khatimu ni mpigaji muhuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu mtoto wa sita anakuwa ni makhtumu, ambaye huyu anaitwa ismu mafuuli. Ukirejea katika sura 83 aya ya 26, Mwenyezi Mungu anasema yusqauna min rahiqin makhtumin akhtamu min Ahmada. Muhammadi ni mpigaji bora wa muhuri kuliko Ahmad alayhi salam.
Kuliko Ahmad alayhi salatu wasalam.
Umeona?
Naam, naam.
Sasa hapa tena ushapata watoto wanane ambao wametoka kwenye ule mzizi wa neno khatama. Na mtoto wa tisa anakuwa ni khatamu. Khatamu ala wazni fa'alu, hiyo anasema ni sifa mushabbaha. Vile vile inafanana na fa'alu, sifa mushabbaha. Na mtoto wa mwisho anakuwa ni khatamu, ambaye ndio yule katika Ahzabi 40, wa khatamu Sasa huyu ndio mtoto wa mwisho aliyetoka katika kitenzi cha khatama.
Ndio.
Sasa labda nirudi nyuma kidogo. Nilisema kwamba hii khatama katika ile
Sawa sawa.
katika milango 35 sarfu, hii khatama inaingia katika mlango wa tatu ambaye kipimo chake ni faala yafalu, khatama yakhtimu, au fataha yaftahu, khatama yakhtimu, faala yafilu. Sababu kuna njia mbili, kuna khatama yakhtamu na kuna khatama yakhtimu. Sasa kama tutasema khatama yakhtimu, itakuwa tumeingiza kwenye mlango wa tatu.
Sawa sawa.
Fataha kama kwa njia hii ya pili tutakuwa tumeingiza kwenye mlango wa tatu.
Sawa sawa.
Lakini tukisema khatama yakhtimu itakuwa tumeingiza katika faala yafilu ambayo ni daraba yadribu.
Sawa sawa.
Mlango wa kwanza. Kwa hiyo tukirudisha hii khatama yakhtimu, khatama yakhtamu katika mlango wa tatu, basi lazima ile harfu ya katikati au harfu ya mwisho iwe moja kati ya zile herufi.
Sawa sawa.
Kama tutarudisha katika mlango wa tatu ambao khatama yakhtimu, itakuwa herufi ya kati ambao wanaita ainul kalima au herufi ya mwisho ambao wanaita lamul kalima, lazima iwe moja kati ya herufi za koo zinazotoka katika koo ambazo nazo hizo ziko sita. Kuna hamza, kuna ha, kuna ha, kuna kha, kuna gha, kuna ain na kuna kha.
Sawa sawa.
Sasa herufi hizi ambazo zinaungana na kitenzi hiki aidha katikati au mwisho, ukiangalia katika fiilu yetu hii, japokuwa tumeingiza huko, mbona hizi herufi hazipo?
Hazipo ndio.
Wanasema hivi watu wa lugha, kullu ma jaa min hadha albabi biduni harfi halqihi fashadhun, kila kitenzi ambacho kimekuja katika mlango kama huu niliousema, lakini herufi ukirudisha katika asili ya mzizi, asili ya neno, utakwenda sambamba na mimi na utajua kwamba khatama ina maana gani. Ina maana ya muhuri au khatama ina maana ya mwisho.
Sawa sawa.
Labda mwalimu nisimame hapa kama kuna kitu kingine.
Ukisimama hapo bado mimi niseme unayo kazi moja ya kuwatambulisha watu kwamba hiyo khatama hapo ilipo waijue ni nini.
Naam. Naam.
Ni chombo. Kama ni chombo, ni chombo gani?
Aha.
Maana yenyewe inaonekana ni kama ismu ya ala, lakini jina la chombo waonekana kule ulikogusa kwenye surati Al-Baqara uliposema khatama Allahu ala qulubihim, kule hapo
Khatimu nikasema ni ismu fa'il na nikataja khatamu ambayo nikasema vile vile ni muhuri. Sasa tukiangalia hii khatam
yani kwamba pale ulirudi kwenye mzizi wa swarfu, kwamba ukitaka kulifahamu neno maana urudi kwanza kwenye swarfu.
kwenye mzizi wa hewa sarfu
Sawa sawa, kwamba pale ile haiko katika jamii, ndio
idha aradta ile ipo katika mina tasarrufati kalimati, katika maneno ambayo yana asili ya midadavuko,
sawa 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 sawa. Sawa sawa, ndio
yana asili ya maneno minyumbuliko. Kwa hiyo khatama kwa ilipo ni fathi ta, tunasema hiyo ni khatama, ni ismu ala.
sawa sawa
Lakini ismu ala kama ismu ala kwa upande wa pili na vile vile kuna vipimo ambavyo japokuwa ni samai, walisikika wenyewe mabingwa wakizungumza hivyo, nao wamesema kuna vipimo vitatu: kuna mifaalu na kuna mifaalu na kuna mifaalatun.
sawa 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 sawa
Vipimo hivi vitatu ndio unapata asmaul alat, majina ya vyombo.
sawa sawa
Mifaalu ala wazni miftahun, mismarun, minsharun. Msumari ni chombo kile cha kuunganisha kitu na kitu. Minshar ni chombo cha kukatia mbao. Alafu ile minqar ni ile wanaita mafundi seremala wanaita ile kea ya kupekecha ubao, minqar, mdomo wa kunguru, minqar.
sawa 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 sawa
Unaona? Huo sana kwanza ismu ala. Lakini vile vile kuna mifaalu. Unaona mifaalu ambayo ndio tukasema milaqu, kijiko, chombo cha kuchotea msosi upate kula.
sawa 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 sawa
au cha kuchochea sukari upate kukorogea chai, mil'aqu. Alafu vile vile kuna hii mifaalatun. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majina ambayo yapo katika mizani ya kupata ismu ala. Lakini watazamaji na wasikilizaji wanaweza wakahoji, mbona shekhe kasema ismu khatama ni ismu ala, alafu katupa mizani mitatu ya kuelezea ismu ala, mbona khatama hatukuiona?
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Thalathatu au thalitha mahia, si ndio?
Naam, naam, naam.
Kwamba ina namna tatu za kusikika, wasitegemee tu kwamba ni njia moja tu.
Nakusikia, nakusikia.
Aha.
Lakini pia cha kuongezea, hao wanasema kwamba eti kwa sababu imekuja khatama, sababu kuna alifu ya katikati.
Na ndio.
Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja.
Sawa sawa.
Sababu kuna katala na kuna katala.
Sawa sawa. Naam.
Sasa katala na khatama wote mizani sawa. Sasa tukitaka kufanya hapo, basi labda tuifanye ismu fa'il iwe khatimu na vile iwe khatama, kwa maana ismu fa'il.
Ndio.
Na ikiwa maana ismu fa'il haina maana ya mwisho, itakuwa maana ya mpigaji muhuri. Kwa hiyo tukisema khatimu, watu ndio motoni, tu anasema kwamba yule naye kakosea step tu, kama mwenzake angezubaa angemuua yeye.
Ndio.
Kwa hiyo hii khatama ili tuifanye ismu fa'il, basi kwanza tuitoe katika mujarrad thulathi tuirudishe katika mazidi thulathi, alafu tutaiweka katika mimbari musharaka.
Sawa sawa.
Naam.
Aha, watazamaji, kwamba hii aya unaona tumeichukua muda mrefu tukijaribu kuiangalia imekaakaaje na kueleza maneno ya kuinyambulisha herufi hiyo hiyo, mwisho wao waone tu kwamba hapa haipatikani kwa mujibu wa herufi namna zilivyokaa, ingawa mpaka sasa wameshawajulisha tu kwamba hiyo hatama ni muhuri.
Naam.
Mpaka sasa wanatafuta kama mimi sasa kusudio langu lilikuwa mwisho naupata wapi? Kama hatama ni ismu liana, kwa maana ya jina la chombo, chombo chenyewe ni nini? Ni muhuri, ambao muhuri kazi yake kudhibitisha. Nafikiria kwamba muhuri ukishapigwa basi unatupwa. Kumbe muhuri ukishapiga kwenye barua, maana yake barua na muhuri ndani ya barua ile kazi yake ni kudhibitisha kwamba barua hii imetoka kwa mkurugenzi ima wa mkoa au wa wilaya au cheo fulani, lakini muhuri wenyewe unaendelea kutunzwa ili utumike kwa barua zingine. Kwamba kwa waelewa, maana yake Muhammad ni muhuri ambao umewadhibitisha watu haki yao ya kupewa waonyaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa ndani ya Qur'an tukufu habari iko wazi kwamba umati huu haukuwa na laana yoyote, kwani kupewa utume ni neema ya Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja ndani ya Qur'an tukufu pale Mwenyezi Mungu anaposema ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, idhukuru ni'mati alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu, izja'ala fikum anbiya, alipowafanyeni nyinyi unabii, waja'alakum mulka, na akawafanyeni nyinyi ufalme. Mwenyezi Mungu anatangaza wazi ndani ya Qur'an tukufu kwamba unabii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo hiyo hiyo an'amta alayhim. Lakini leo kwa masikitiko makubwa kwamba waumini walioko leo wanaona kwamba kupewa mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwao wao wanaona ni kama wanakoseshwa neema, wakati ndani ya Qur'an tukufu kupata utume ni neema. Na hivi ndivyo ilivyokuwa tangia zama za nyuma kwamba Mtume Musa alitumwa akapewa kitabu cha sheria, lakini badala ya kupewa kitabu cha sheria basi walifuata mitume wengi kuisoma Taurati ile kwa maana ya kuwaongoza watu. Ndio Mungu akasema inna anzalna Taurati fiha huda wa nuru, kwamba hakika sisi tuliteremsha Taurati ambaye ndani yake kulikuwa na nuru ya hukumu biha nabiyuna, walikuwa wakihukumu kupitia hiyo manabii. Leo katika Uislamu anapokuja Saidina Ahmad alayhi salatu wasalam na kusimama mahala pa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitumia Qur'an tukufu, Waislamu leo wote wamegeuka kumkataa mtu huyo anayemuunga mkono mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirudi kwenye aya hii tuliyokuwa tukisoma hapa ambayo ni ya 41 katika sura Al-Ahzab, yani aya ya 41 katika sura hii ya 33, kwamba wasomi wote wanapofika kwenye aya ile wanalitaka tu neno lile lile la khatama nabii ili aweze kuangamiza watu, akiwaambia pale tafsiri yake ni mwisho wa mitume.
Hawana haja, ingawa hawa ni mabingwa wa kutaka zibabu nuzulu itoke. Kila aya wanapoisoma lazima wataje kwa nini aya hii ilishuka. Hapa hawana haja, wanaogopa kuumbuka. Sasa hicho kitu mimi nikieleza kwamba hii ni aya ya 41 tuliyokuwa tukiichambua hapa, lakini tukio hili alianzia hapa, linaanzia kwenye aya ya 37 ndani ya sura ya 33. Mwenyezi Mungu anasemaje katika aya hiyo? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'min wala mu'minat, kwamba haikuwa kwa mwanamume aliyoamini wala kwa mwanamke mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, idha qadha Allahu wa rasuluhu, kwamba Mwenyezi Mungu akate shauri juu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani waamuru jambo fulani, amran, wakatoa amri, ayakuna lahum likhiyaratu min amrihim, hapo haiwi tena hiari ya utekelezaji juu ya amri ile. Na Mwenyezi Mungu anasema waman ya'asu Allahu wa rasulahu, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubin, basi atakuwa ameshapotea upotovu wa wazi. Yaani mtu akishapuuzi habari ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mtu huyu anasema Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa ameshapotea upotovu wa wazi. Kwa nini aya hii ilikuja hapa ikiwataka waaminiwa wanaume na waaminiwa wanawake wasiwe na hiari jambo linapohukumiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake? Hapa kuna kisa kinasimuliwa kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanaofuatilia historia wanajua tu kwamba yeye mke wake wa kwanza alikuwa ni Bi Khadija. Historia inaonyesha kwamba Bi Khadija alikuwa na kijana ambaye anaitwa Zaidi ibn Harith. Huyu Zaidi ibn Harith, pindi Khadija alipoolewa na Mtume, Bi Khadija alikabidhi mali zake ikiwemo mali za biashara pamoja na huyu mtumwa wake kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika zama zile Muhammad akampa uhuru huyu kijana kwamba habari za utumwa kwangu hakuna, wewe una hiari ya kurudi nyumbani kwenu kuanzia sasa. Kijana ndiye aliyeomba nafasi ya kuishi kwa Mtume akidai tu, sijamshangaa kwa lolote, nami naona niendelee tu kuishi hapa, wala wewe sija kushangaa kwa lolote, naomba niishi hapa. Huyu kijana akakubaliwa, ingawa wazazi wake walimfuata kwa maana ya kumshawishi kwamba angeweza kurudi nyumbani, lakini akawaomba radhi wazazi wake, akawa anaishi na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hiki anaishi na hawa wazee, huyu kijana Muhammad anamuita baba na Khadija akimuita mama, na watu walizoea kusikia matamshi ya namna hii kwa kijana huyu, Muhammad akimuita baba yake na huyu Khadija akimuita mama yake. Kijana huyu alipopata umri wa kuhitaji kupewa mke, akafika kwa shangazi yake, kwa maana sasa ya kumfanyizia mipango yeye hawezi kupata mke, basi huu utakuwa ni upotovu wa wazi. Hapa maana yake kaka zake pamoja na Zainabu wakakubali, ndoa ikafungwa. Ilipofungwa katika mazingira ya maisha yao yaonyesha kwamba mwanamke alijiamini zaidi, yani alijiona bora, kwa sababu zaidi historia yake yeye alikuwa mtumwa pale zamani. Kwa hiyo kama kanuni watu walitaka kuangalia historia ya huyu Zaidi alikotokea, alikuwa ni mtu mwenye mazingira gani, lakini huyu Zainabu ni katika koo la Bani Hashim, yani hawa ukoo huu wa Kikuraishi. Kuraishi manake ni samaki mkubwa anayeweza kuwameza wengine na huyo samaki asimezwe. Maanake ukoo wa mtume ni ukoo mkubwa unapozungumzia bara la Waarabu. Kwa hiyo kitu hiki kilimfanya Zainabu ajiamini kwamba yeye yu bora zaidi kuliko Zaidi ibn Harith. Kuwachanganya watu wanaotumia akili katika masuala ya kidini. Maana hawa hao ndio wanaojazibika na kumsubiri Isa kwamba atakuja Isa ibn Maryam kabla ya kiyama. Sasa huyu Isa wanayemsubiri ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa huko anaweza akasema bwana, utume umekoma. Ukimuuliza Nabii Isa atakuja? Naam atakuja. Sasa wewe unasema naam atakuja, huyu Isa alipewa utume na Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muhammad ni mtume wa mwisho, unawezaje kutamani tena Isa? Ndio.
Tukielezea asbabu nuzuli, watu watazamaji na wasikilizaji waweze kuoanisha maneno haya na kupata ule ukweli uliokuwa sahihi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani katika hili Haina haja ya kuongeza kitu kingine kwa sababu tayari hiyo asmaul nuzuli ndio iliyokwenda kufunga habari nzima ya somo hili ambalo tulitoa kuhusiana na aya hii.
Haina haja ya kuongeza. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa labda kama kutakuwa na ziada basi tuangalie, kama hakuna ziada basi inshallah tujaribu kufunga kipindi chetu
Basi kwa njia hiyo ndio kusema kwamba wasikilizaji ni kwamba mtakayesikia ni kama alivyoanza mwalimu wangu kwamba sio kila kinachosemwa kinakuwa kweli, bali yako mambo yanayosemwa kama mtu anatapatapa kwamba hizi ni itikadi za watu, na sisi tumeshazieleza kwamba itikadi watu walidhani kwamba Isa ibn Maryam angekuwa mtume wa mwisho, watu pia walidhani kwamba Musa angekuwa mtume wa mwisho, watu pia walidhani kwamba hata Yusufu angekuwa mtume wa mwisho.
kwamba tunamaliza darasa letu hili, na Mwenyezi Mungu atakapotujalia tutajaribu kupanga siku nyingine tuendelee na.